Yeah, mapema sana siku ya leo mwanadada Mange Kimambi ameweza kuteka tena mitandao ya kijamii mara baada ya kuvujisha siri nzito ambazo zimekuwa zikiendelea kati ya mwanadada Jacqueline Wolper na mchungaji ambaye amemweka kwenye mabano, lakini mwisho wa live yake aliweza kumtaja kwa jina. Bwana Mange Kimambi amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na huyo mchungaji na jinsi ambavyo alivyokuwa akimspoil na kumhonga pesa ndefu sana Jacqueline Wolper, kiasi ambacho kumfanya awe mwanamke mjeuri katika ndoa yake, na amekuwa hamsikilizi kabisa mume wake, kitu ambacho kimeweza kuchangia kwa asilimia kubwa sana kuvunjika kwa ndoa yake Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo. Sasa Mange Kimambi ameweza kutusanua hayo kupitia TikTok live yake, kama ambavyo nimekuwa nikikuelezea mara zote kwamba siku hizi Mange amekuwa akiitumia TikTok kwa ajili ya kwenda live. Mwanzo alikuwa akitumia Instagram, lakini baada ya Instagram yake kuweza kufungiwa, sasa hivi anautumia zaidi mtandao wa TikTok kule, na ndiko ambako amekuwa akisanua taarifa mbalimbali za mastaa na story mbalimbali ambazo zinawahusu mastaa. Sasa kwa hili la Wolper ameweza kufika mbali zaidi na kusema kwamba hata mara ya mwisho ambapo sikukuu za vacation za mwisho wa mwaka, au sio bwana, Wolper aliweza kuspoiliwa na kupewa pesa ndefu sana, amepewa dola nyingi, lakini pia alipelekwa nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kula bata tu na vitu kama hivyo, na hakuishia kwa kuzungumza hayo, na amesema ile nyumba ni amejengewa na mchungaji na iko nyumba nyingine ambayo iko katika hatua za mwisho kwa ajili ya ujenzi, na ndio maana Wolper amekuwa na kiburi. Lakini pia kuna range, iko gari range. Nikisema range namaanisha gari ya gharama, namaanisha gari yenye pesa ambayo wadada wengi ama mastaa wengi siku hizo wamekuwa wakizipenda gari za aina hiyo. Nazungumzia milioni 200 mpaka 250 huko, gari ya gharama unaambiwa nayo pia iko njiani kwa ajili ya kupewa hiyo kama zawadi pia, na amemwahidi kwamba atamzalia na mtoto. So mambo ni mengi sana ambayo Mange Kimambi ameweza kuyazungumza kupitia TikTok live yake kuhusiana na issue ambayo inaendelea kati ya huyo mchungaji pamoja na Jacqueline Wolper, na ameweza kusema kwamba wasanii siku hizi, yani wasanii bora tu wa date tu kawaida, kwa sababu wakizungumzia masuala ya ndoa na uchafu ambao wanaufanya ni vitu viwili tofauti, alafu ni vitu vizito sana na wanawapa depression sana wanaume, na kiasi ambacho wanaume na wao wanaogopa kuwa date wasanii, ama wakiwa date nao wanakuwa hawana mpango wa kuwaoa, yani na wao wanawatumia tu, alafu mwisho wa siku wanaonekana kama vile hawana bahati na nini. Lakini wenyewe wasanii wa kike wamekuwa na tabia ambazo sio nzuri, kwa sababu wale ni kioo cha jamii, wanaonwa na watu wengi, lakini pia wanapendwa na watu wengi, hivyo inapelekea wao kuweza kutongozwa sana na mabosi, watu wenye hela kama hivyo na nini, wachungaji, watu wakubwa na nini na nini. Na Mange Kimambi alisema atataja listi moja baada ya jingine, si Wolper tu, wako wasanii wengi sana, na wengine wanatoka na viongozi, wengine wanatoka na wachungaji, wengine wanatoka na mashehe, na kuna shehe mmoja amemtaja anatoka na msanii. Umbea huu ni hatari sana. Kwa hivyo nikaona si mbaya kuja kushare na wewe mdau wangu wa Perfect Bongo TV uweze kujua na uweze kuendelea kufahamu kuhusiana na sakata hili ambalo linazidi kuendelea huko mitandaoni kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Jacqueline Wolper na mume wake Rich Mitindo, na wewe uweze kukaa kijanja zaidi kuhusiana na huu mchongo na uweze kuendelea kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko. So kwa ambaye bado hujasubscribe, wakati wako ni sasa, lakini pia usiache kudondosha maoni yako kuhusiana na hili ambalo nimekusogezea hii leo. Kwa nini ndoa za mastaa hazidumu na kwa nini wamekuwa wepesi sana wa kuchepuka na kuspoiliwa na wababa, yani ma sponsors, ili kwa ajili tu ya kuwapatia pesa ama nini? So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki, na siri za Wolper zinazidi kumwagwa, wambea mbalimbali wakiwemo kina Juma Lokole, lakini pia Mwijaku, lakini hivyo Mange Kimambi ndo amekuwa mstari wa mbele kuweza kutoa haya yote. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki na utukomentishe zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kusubscribe, endelea kulike, kucomment na kushare ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yetu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni Perfect Bongo, tukutane tena muda na wakati mwingine.